Itakuwaje? Unajua, ndio maana tunaishi kwa imani, tunayaona mambo katika imani. Lakini ukiangalia ile community ulio nayo, wale watu ulio nao, ukaona vile wanafanya, vipaumbele vyao, harakati zao, inaweza ikakupa tafsiri ya kesho kwenye maisha yao. Ukajua hivi, hawa wa leo hawa hawatalifanya wazo la Mungu, maana mioyo yao imejaa dunia, mioyo yao imejaa tamaa. Watawezaje kufanya kile Mungu anataka? Watawezaje? Maana sisi tulipookoka sivyo hivi tunavyowaona hawa vijana. Wanahitaji kitu kingine kipya kiwasaidie. Kwa hivyo ninaamini kabisa kwamba wazee wetu kama hawa na wengine ambao Mungu aliwasaidia wakaokoka mapema, alitusaidia kule, ingawa sisi sio mbali sana, lakini tulionjaonja kidogo ule upepo mzuri wa kanisa, tukaonja ile hali ya mioyo ya watu wanavyojitoa kwa Mungu wao, tukasikia raha mioyoni mwetu, mpaka tukaazimia wengine kwamba kama ni hivi, nina hata haki ya kuacha shughuli zangu nimtumikie Mungu. Wengine tukaacha kazi zetu, tulikuwa tumeajiliwa huko, tukatupilia mbali, tukaingia kumtumikia Mungu. Na hasa tuliposikia maneno yenye nguvu yaliyotoka kwenye vinywa vya watumishi hawa. Kwa hivyo mimi ninaamini hivi, tunaposema maneno haya na wakati huo tunawaona hawa wazee, tunatiwa moyo sana. Nataka tu nisome neno moja kabla sijaenda kwenye kila ambacho Mungu anataka moyoni nakisikia nizungumze leo. Kuna neno moja hapa katika kitabu cha Ezra. Katika kitabu cha Ezra naweza kusoma maneno haya mbele yenu, ile sura ya 3. Ezra sura ya 3. Neno la Mungu linasema, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbali. Mstari wa 12. Hebu nisome juu kidogo. Mstari wa 10, 3:10. Hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana Mungu kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu. Na watu wengi walipiga kelele kwa furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu. Maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zilisikilikana mbali sana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma maneno haya, huu ni wakati wa kujenga msingi wa hekalu la Bwana, ambao watumishi wa mwanzo akina Ezra habari hizi waliziona. Hawa watumishi wa Mungu hawa, ile timu ya ujenzi ilipomaliza kujenga, kulikuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa la watu vijana walikuwemo, na watu wengine ambao hawakuwa mashahidi kabla ya hapo. Walipoona ule msingi wa hekalu umewekwa, Biblia inasema walipiga kelele za furaha sana, walishangilia mno kwa nguvu sana. Lakini ukisoma tena utagundua hivi, bali wazee, yani wale ambao ni makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa, waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu. Bwana asifiwe sana. Kundi moja ndani ya wote waliokuwa wanasifu pale, upande mmoja, kundi moja limechanganyika pale, wengine wanalia sana wakiona ule msingi umewekwa, wanaikumbuka ile nyumba ya Mungu wao. Ni kama wanaona matumaini tena, ni kama wanaona, oh, Mungu umetukumbuka, Mungu umetusaidia, huu msingi umeuweka Baba, nyumba yetu ilikuwa imebomolewa, sasa umeanza tena Baba. Tukiona msingi tunaiona nyumba. Wakalia sana kwa machozi. Vijana wakashangilia kwa furaha, wao wanapiga vigelegele tu, helelelelelelele, msingi umeisha, msingi umemalizika. Hawajui, hawafahamu nyumba ile na utukufu wake vile ilivyokuwa na manufaa yake yalivyokuwa yamepotea katikati ya Israeli. Hawakujua. Waliona furaha tu ya kumaliza msingi, hawakuona ile siri iliyokuwa imestirika ndani ya ile nyumba. Wale waliokuwa wameona ambao ni wazee wetu, kama hapa sasa yuko mzee Masaga, akiliona kanisa na watu walivyo na maisha yao na watumishi walivyo na tamaa zao, akiangalia kwenye TV watu wanavyoibiwa, wanavyotendewa mabaya, wanavyochukuliwa mali zao bila huruma, maskini wanavyotendewa, naamini wanalia machozi, hawana furaha, maana ni kama hawaioni future ya kanisa. Wanashangaa, si tumezeeka, future iko wapi ya kanisa? Mbele iko wapi? Mbona watu hawashtuki? Mbona wamelala tu? Mbona wameridhika? Hawaoni kwamba kuna shida. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa, kulikuwa na kilio sana wakati msingi wa nyumba umewekwa. Hapo inaweza ikaniambia kwamba kanisa la leo kwa sababu ya msingi kutokuwepo, ndio maana kila kitu kimeingia na kuharibu kanisa. Neno la Mungu linasema kwamba nyumba yoyote ikijengwa kwenye msingi, mafuriko yakija itakuwa imara. Lakini ikijengwa kwenye mchanga, hata kama imepakwa rangi nzuri, hata kama paa lina marumaru, hata kama ukuta umetengenezwa kwa ustadi, hiyo sio nyumba, ni kazi bure. Kazi bure tu, itaharibika tu. Ikipigwa na upepo, ikipigwa na maji, kukitokea kreki kwenye ardhi iliyosimama juu yake, ile nyumba itapukutika, itaanguka mbele ya macho walioitengeneza. Ndio maana Yesu alisema kwamba nitalijenga. Naomba nisome maneno haya Jana niliyagusia kidogo, lakini leo naona ni darasa jipya kabisa. Naomba nisome kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3. Wapendwa, inauma, inatuuma sana. Kama mtu aliitwa na Mungu, kama mtu aliacha mambo yake, kama mtu amepata shida kwenye habari ya Mungu, inauma sana anapoliangalia kanisa. Na tunaposema kanisa, hatusemi dhehebu fulani. Haya madhehebu yote yaliyopo, maazimio yake ni kujenga kanisa. Sidhani kama kuna dhehebu ambalo halina mawazo ya ujenzi wa kanisa, labda yale yaliyoanzishwa binafsi binafsi binafsi. Maana siku hizi mtu yeyote anaibuka asubuhi pale anaanzisha. Na ndugu yetu Mpula alisema hapa kwamba makanisa mengi yameanzishwa katika kuasi. Yaani tunajisikia vibaya, tunashindana, naenda kufungua kanisa. Hatutatui mgogoro, ila tunaona nimechoka, unanikandamiza mno, naenda nafungua hapa. Na mwingine naye nafungua pale. Kwa hivyo yamejaa. Sasa mengine maazimio yake, yani ile simu, ile hali kabisa ya roho iliyo nyuma ya kinachoendelea, haitokani na roho ya utumishi wa kunyenyekea kama Kristo alivyosema. Kwa hivyo naomba nisome kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hapa, Paulo anajieleza hapa, anasema mimi kama mkuu wa wajenzi. Huwa najiuliza hili neno kama mkuu wa wajenzi. Na sasa najiuliza ujasiri huu mzito aliyokuwa nao Paulo. Na anasema yeye mwenyewe kwamba haipendezi mimi kujisifu, sintajisifia hali yangu, lakini kama ingekuwa ni kujisifu nisingesema uongo, ningesema ukweli. Kwa hivyo Paulo alipokuwa anaongea maneno haya, hayakuwa kwenye hali ya kujisifu katika mwili, lakini alikuwa anaeleza kitu ambacho ni solid, ni chenyewe. Anasema mimi kama mkuu wa wajenzi, master builder, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Na ukumbuke wakati anasema huyu Paulo hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi. Siku ile Yesu anamwambia Petro juu ya wale wanafunzi wake. Wanafunzi wake aliwauliza swali tu kwenye kitabu cha Mathayo. Mnakumbuka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 19, lakini nitasoma wa 16, mstari wa 16. Biblia inasema, Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 na 17 na 18. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jibu la ajabu.
Yesu akajibu akamwambia moja kwa moja, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unaona hapa wengine wakaingia sana hapo, damu na nyama nafikiri ziliwafunulia, wakasema Petro ndio msingi. Lakini hapa inasema wazi kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani ule ufunuo wa kumjua Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Anasema hivi, juu ya msingi huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalibomoa. Sasa Paulo huku anakuja kutufafanulia sasa. Anasema mimi kama mkuu wa wajenzi naliweka msingi. Alafu anasema na hakuna msingi mwingine ambao mwingine anaweza kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Yaani hakuna msingi mwingine ila ni Kristo ndiye msingi. Maana huku Yesu mwenyewe amesema, Petro amefunuliwa kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu amemwambia juu ya msingi huu nitalijenga kanisa. Kwa hivyo msingi ni Kristo, ni Kristo mwenyewe mwenyewe. Haleluya. Yaani hakuna atakaye survive, wazungu wanasema hakuna atakaye salia salama. Hakuna kanisa litakuwa salama lolote dhehebu kama msingi haupo, haiwezekani. Huwezi ukasurvive kwenye hali ya mapambano ya dunia na upinzani ulioko kwenye tabia za mwili pamoja na nguvu za shetani. Haiwezekani mtu asurvive kama hayuko kwenye msingi. Hakuna ushirika wowote uwezao kusurvive. Naomba ukimwona ndugu yeyote hakuna umoja, uhusiano, ushirika au ndoa inaweza kusurvive katika hali inayoikuta dunia sasa hivi. Hakuna, hata iwe ya nani, hata iwe ya nani, ila tu iwe imejengwa kwenye msingi tu, haiwezi kusurvive. Maana ni Yesu mwenyewe alisema, hili ni tamko la Mungu, ni tamko la Yesu mwenyewe kwamba msingi ni mimi mwenyewe. Jamani, ni mimi. Nani atasurvive bila mimi? Nani atakuwepo? Sasa tulisoma kule mwanzoni kwamba wale wazee wale wenye mvi na wale makuhani waliokuwa wamemtumikia Mungu kabla ya hekalu kubomolewa, wakaitwa, wakakusanywa pale, wakaja wakawa mashahidi, wakauona msingi. Walipouona msingi, na ni ajabu, waliobomoa walibomoa na msingi. Ili uhakikishe imebomoka nyumba, bomoa msingi. Ukiacha msingi umebomoa kila kitu, atakuja kujenga. Lakini ukibomoa msingi umemmaliza huyo bwana nyumba, ameisha. Ameisha huyo. Kwa hivyo walijua hatuna sehemu na Israeli pale kwenye hekalu lao wanalokusudia kulijenga, na msingi ulibomolewa kabisa, uliisha, haupo. Wataujenga upya.
Hivyo nataka niwaambie ndugu zangu watumishi wa Bwana, hakuna nyumba, hakuna familia, haipo, hata familia zetu hazipo kama sisi hatujakubali msingi ujengwe ndani yetu. Zitabomoka tu, zitabomolewa. Tutashangaa watoto wetu wana behave tofauti tu, maana hakuna msingi wa kumuimarisha. Sehemu ya muhimu imeondolewa, tumebaki tunajenga kuta na paa na vingine, sehemu ya muhimu tumeisahau. Kwa hivyo kama kungelikuwa na jambo la muhimu la kuhubiriwa au la kuelezwa au la kuelekezwa, nadhani ingelikuwa ni muhimu sana kwamba sisi wote watumishi wa Mungu tungeketi na kuulizana nini kimeharibika. Maana majengo yapo, makanisa yapo, wahubiri wapo, injili za kila namna zipo, TV zimetusaidia, magazeti yanatusaidia, magazeti kila kitu, sijui redio zinatusaidia. Mbona hatuoni uhai wa kanisa? Mbona tunaona kesi zisizokuwa na majawabu zinamsubiri Yesu aje azihukumu? Maana mmeenda mahakamani mpaka hata serikali imeshindwa kuwasaidia. Sasa tunasubiri nani? Si Yesu ndiye aje atuhukumu tu, kwamba njoo ili kesi yetu juu ihukumu. Lakini kama ni hawa wa duniani wameshashindwa, wameshaferi mtihani. Maana kile kinachotakiwa kuwepo hakipo, linalotakiwa kuanziwa halijaanziwa. Tunafanya mengine tu, tunafanya mengine, tunahubiri, tunakusanya crusade kubwa kubwa na vitu mbalimbali vingi vingi sana na waimbaji. Sasa hivi kanisa limekuwa ni kama entertainment, ni kama kutumbuizana, yani ni kukusanya tu hata wahuni wahuni, mradi amesema amemwamini Yesu, leta madhabahuni, anza kumwimbia Bwana. Anaimba kwa mitindo ile ile ya dunia. Tunajenga nini hiki? Hakuna msingi, hakuna baba, hakuna wa kusema, wote tumenyamaza, tumekimbia. Lakini tunajiona tuko shambani. Inawezekana hatuko shambani. Tunafanya mambo yetu, tunajenga vitu vyetu kabisa. Watu wa Mungu, Mungu inamuumiza watu niliowapenda, nimewaweka mikononi mwao. Hawa ni watumishi wangu nimewaita, lakini hawajui nini waanzie. Wanaanza na ukuta jamani, wanaanza na paa. Hawa ni wajenzi gani hawa wanaanza na paa? Mtu anaitwa tu siku moja, yeye mwenyewe hajajengwa, hata hajui msingi ni nini. Anaitwa tu siku moja, anasikia tu kamwito mwito ndani, kahewa hewa, kawivu wivu, tayari yuko na spika, anafungua kanisa jingine pale. Hata adabu hana, hata heshima hana, hajawahi kutii popote, hajawahi kutii popote, hajawahi kunyenyekezwa na mtu yeyote duniani. Nawaambia wapendwa, ili hawa wawe mitume walinyenyekezwa na Bwana Yesu, waliwekwa chini, wakatishwa, wakafanywa kwa wanafunzi. Ukiambiwa, Biblia inasema nendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, maana yake ni kwamba nendeni mkawafanye wawe kama ninyi. Disciples ni kama wewe. Nendeni mkawafanye wa mataifa yote wawe kama ninyi. Ndiyo maana yake, ndiyo maana ya disciple. Yaani mkawageuze wawe kama ninyi mulivyo kama Kristo. Yaani wawe kama wewe, ambaye wewe na wewe uko kama Kristo. Sasa unawafanya wawe kama wewe, na wewe hauna sura ya Kristo. Matokeo wanabeba tabia zako. Kwa nini wasipambane? Kwa nini wasipigane? Maana wazee wao wanafanya yale yale. Wao wataponaje jamani? Uzao tunaouona watoto wetu wanaendelea humu, Wanafanya kazi ya Mungu humu, wanafanya kana kwamba wanafanya kazi ya Mungu. Wengine hawana hata adabu, hawajawahi kukaa chini ya mtu, hawajawahi, wako huru. Wao wanasema upako tu, ndio maana wanafanya vituko vya ajabu. Wanasema twende tukapige hera, na kweli wanaenda kupiga hera, wanapeleka utabiri wa uongo tu, maana hawajalelewa, hawana msingi ndani yao. Wamezaliwa kama wana wa haramu wanaoitwa sijui ni nani hao. Yaani wamezaliwa nje ya ndoa, wamezaliwa huko, hawana mahali wamelelewa, wako mitaani wanazurura, hawana baba, hawana wa kuwasaidia. Nani atawaambia hawa? Na ni wengi sasa, na wanaifunika sio nchi tu, dunia nzima. Na wana tamaa ya pesa, na pesa inawasukuma, na wanaitafuta pesa, na pesa inawasaidia kuendelea kuharibika, na wanawaharibu wengi, na watoto wetu wako humo humo. Kwa hivyo mimi ninaamini kwamba kwa wazee na kwa watu ambao wameazimia kumtumikia Mungu, kuna jambo la kwanza na mengine yanafuata. Wakati unaandika hesabu, huwezi kuanzia namba 9, lazima uanzie na 1. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo Paulo anasema, kwa hivyo hapa naweza tukakubaliana kwamba Yesu alimwambia Petro kwamba juu ya msingi nitalijenga kanisa, maana umesema mwenyewe kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Juu ya msingi huu nitalijenga kanisa. Na huku mbele anasema kwamba mimi kama mkuu wa wajenzi naliweka msingi, na hakuna mwingine msingi mwingine uwezao kuwekwa isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Bwana asifiwe sana. Nataka nieleze hapa kidogo juu ya huu msingi na namna gani unawekwa ndani ya maisha ya watu. Wapendwa, naomba nisome kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili hapa, sura ya Wakorinto wa pili ile sura ya 11, nianzie mstari wa 16. Naongea na watumishi wa Mungu. Naomba tu Mungu anisaidie wapendwa, mnikubali vile nilivyo, mnifungulie mioyo yenu. Nianzie mstari wa 16. Anasema hivi: nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjapo nidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo. Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu. Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Ninyi kwa kuwa ni mna akili, mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Maana mnachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni. Wapendwa, haya maneno hapa juu haya nimeyasoma. Hivyo ndivyo tulivyo. Yaani tunajisifu kwa jinsi ya kimwili, lakini sio kwa jinsi ya rohoni. Mtu akiwa na kanisa la watu 500 anasema nina kanisa kubwa.
Tafsiri ya zile figures za watu zilizo kanisani, lakini hajui mioyo ya wale watu. Yeye mwenyewe ni wa ajabu sana. Yeye mwenyewe ameacha hata mke wake. Yeye mwenyewe mke wake hata angemwambia twende tupige kura, asingempa kura, maana anajua ukaidi alio nao. Lakini anajisifu na watu wanapokea, maana wanaona wingi wa watu. Wako watu wanatafuta, wanatengeneza chama kinakuwa na watu wengi na hawana roho. Wako wana CCM ni wengi na hawana roho. Wako wana Chadema ni wengi na hawana roho. Tunajisifu kwa jinsi ya kibinadamu hivyo hivyo, lakini hatujagusa chembe ya kujisifu kutakiwako. Na ni kama Paulo anatuambia hawa watu hawa, mbona hawana akili? Mbona hawaoni? Hizi sifa zote wanarundikiana, wanapeana hata vyeo visivyokuwepo duniani. Siku hizi kuna vyeo vingi sana. Mtu anaitwa tu, umekaa umehubiri miaka mingapi? 15. Sasa wewe hupaswi kuitwa Lazaro, utaitwa Dr. Lazaro. Alafu na mimi Dr. Lazaro ninajiona kana kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Ninaenda kwa watu tena ninaweka kabisa kwenye profile yangu, mimi ni reverend. Sijui ni sio reverend haianziwi. Ninaandika mimi ni, hata niandike prophet, apostle and prophet, doctor so and so. Naandika doctor kweli ya kupewa tu na watu, hata sijaisomea, hata sijui doctrine ni nini, lakini nachukua hivyo vyeo hivyo vya nje nje tu, sifa za nje nje tu zinazokidhi hali ya kuinuliwa kwa mtu, lakini hazikidhi matakwa ya rohoni hata kidogo. Paulo alikuwa anaandika nyaraka hizi akilia. Ukiangalia kuna nyaraka ameziandika akiwa gerezani. Ameandika akiwa gerezani. Anawatuma wengine akiwa gerezani, wale waliopata msamaha wameachiwa. Ameandika waraka, anawapa, mimi niko gerezani, nina mtu hapa nimemzaa katika vifungo vyangu, hii barua wapelekee. Anawapelekea Wafilipi huko, anawapelekea barua imeandikwa na mtu akiwa kifungoni. Kuna barua Paulo alikuwa anaziandika mpaka anashindwa kumalizia. Anasema hapo sio mimi, anasema hapo ni Bwana. Mungu tusaidie. Naomba nisome, niendelee kusoma hapa. Naomba niendelee kusoma mstari wa 21. Nanena kwa jinsi ya kujidhiri, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania, kama ni kwa habari ya mwilini, wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo. Hapo nitanena kiwazimu, yani kupitiliza, yani ningenena hata mpaka kunena kwa lugha. Mimi ni zaidi la baba baba. Yani hapo ni kama angesema mimi sasa nanena kiwazimu, yani nanena mpaka ninene hata kwa lugha, mjue kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Katika kufanya huduma ya Kristo mimi ni zaidi. Ngoja niendelee. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo, katika kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipigwa mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, Mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mitoni, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za njiani, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo. Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufungwa mara nyingi, katika baridi, katika kuwa uchi, bagairi ya mambo yote ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Wapendwa, yani anajieleza, anasema jamani, nimeteseka, nimepata shida, lakini hayo sio kitu. Yako yanayonipata kila siku. Hata hapa ninaandika waraka, yako yananiumiza. Maangalizi ya makanisa. Yani Paulo alikuwa na kanisa moyoni mwake. Maangalizi ya makanisa yalikuwa yanamuumiza kila wakati wa maisha yake mpaka alipotoka duniani. Maangalizi ya makanisa. Niliwaambia sijui ilikuwa jana sijui lini kwamba ni Paulo peke yake ninamuona hapa anawaandikia Warumi, anawaandikia Wakorinto, anawaandikia Wagalatia, anawaandikia Waefeso, anawaandikia Wafilipi, anamwandikia Timoteo, anawaandikia wote wa Kolosai, anawaandikia mpaka Waebrania huko anaandika barua zake. Hiyo haikutosha, anaandika kwa mtu mmoja, nisalimie Priscilla na Aquila, nisalimie huyu, nisalimie huyu. Baadaye akageuza akawa nao vijana, nawaandikia vijana, ninyi mlio na nguvu, nawaandikia wazee, nawaandikia wamama, nawaandikia watoto. Kila mahali aligusa Paulo. Hayo yalimpa kilio kisichokoma. Ndio maana anasema bagairi ya mambo yote, maangalizi ya makanisa yote yako kwenye moyo wake. Sisi tunashangaa, unajua ni kwamba mkikuta watoto pale wanapigania ile midori, tumekuwa watumishi wa hivyo, watoto wanapigania midori. Amechukua mdori wangu, amechukua mdori wangu, amechukua gari yangu, gari yangu amechukua, hii gari yangu hii. Sasa mtu mzima anamwambia, acha tu baba, nitakununulia nyingine. Kuna mambo tunayapigania ni midori tu, midori tu, hamna kitu. Midori yenyewe tunapambania midori, midori. Unang'ang'ana, watu wanapambana juu ya jengo kama hili. Hili mdori tu, mdori, mdori. Unang'ang'ana, watu wanapambania mpaka keyboard, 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 speaker, mic. Unapambania mic, unapambania uwanja, pambania gari. Ndio maana watumishi wa Mungu asipokuwa na gari hajisikii. Mimi nataka niwe nayo. Anaenda anawakaba, anawafinya Wakristo. Hii hamuoni? Ina maana hamjui namtumikia Mungu. Lazima na mimi nitegemeze, leta hapa hela, nunue gari. Ya gari. Kwa aibu wale wanaompa hawana gari. Kwa aibu na majonzi. Paulo hakuwa hivyo, alikuwa tayari kushona mahema, tayari kushona mahema, awategemeze hata Wakristo. Leo sisi hamna, hakuna, hakuna. Mkristo ni kuchumwa tu, ni kukamliwa tu. Leta zaka, tena hakuna mtu ataihesabu, nitahesabia nyumbani. Aibu na inipate, aibu na inipate. Hao maskini hao, they have nothing, hawana chochote, lakini wanakabwa, wanafinywa, wanabanwa kwenye ukuta, hawana pa kujitetea. Wanaambiwa utalaniwa usipofanya hili, watalaniwa. Hivyo Mkristo hapaswi kukosa kiatu, hapaswi.
Kukosa mavazi, hapaswi kukosa cha kuomba chakula, hapaswi kuwa na upungufu, hapaswi kutokuwa na gari, hapaswi kutokuwa na nyumba. Kwa hiyo wanaingia kanisani wakiwa na desire ya dunia. Dunia mioyo yao inawaka ili waibugie dunia yote. Wangependa wao wawe ndio making, yani wawe ndio wafalme wa ulimwengu huu. Na tumewahimiza kwamba Mungu amekufanya kuwa kichwa, wewe sio mkia. Kwa hivyo anapambania awe kichwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ngoja nimalizie hapa. Mstari wa 8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Sasa kuna neno moja hapa katika huu mstari wa 18, hii sura ya 12, hapo hapo wa Korinto wa kwanza, nasema anaposema naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Sasa nataka uone hivi, hili neno neema yangu ya kutosha ndio lile lile tunalikuta kwenye Wakorinto wa kwanza. Anasema hivi, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi naliweka msingi. Huwezi ukawa na neema ya kuweka msingi kama Mungu hajayashughulikia maisha yako. Hakuna. Na maisha yako ili ayashughulikie, lazima yeye mwenyewe akupeleke kazini, practical, akushughulikie, akuvunje, akuharibu, akuondoe kwenye mitazamo yako, akukamue, aondoe asili ya kabila yako. Kama ni Msukuma, kama ni Mkuria, kama ni Mnyaturu, umwagwe ile divai ya Kinyaturu iondoke ndani. Kama ni Mtusi au ni Mhutu, iondolewe ile sumu yote imwagike. Na hapo lazima ukubali kufa. Lazima maisha yako yakae madhabahuni, yateketee. Sasa siwezi kumaliza, lakini ngoja nieleze tu hiki ambacho nitakuwa nitakapoishia. Nilichokuwa nataka kusema sasa ni namna gani huu msingi wa Kristo unawekwa ndani ya maisha ya mtu. Paulo anasema mimi kama mkuu wa wajenzi, kwa sababu ya ile neema iliyokuwa juu ya maisha yake, na ile neema iliyokuwa juu ya maisha yake haikuwa bure, imepitishwa, imepikwa, imetengenezwa. Amefikishwa mahali, amepewa mwiba, na sasa anaambiwa kwamba neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Hilo lishike, hilo uliwekee mstari mwekundu kwamba neema ya Mungu hukamilika katika udhaifu kabisa. Yaani neema ya Mungu huongezeka katika maisha ya watu wanapopitia mambo ya up and down magumu. Mungu akaondoa kiburi chao, Mungu akaondoa heshima zao, Mungu akaondoa matamanio yao, vipaumbele vyao. Mungu akaondoa hivyo, haki zako zikapotea. Na watu wanaenda mahakamani wanadai, hii ni haki yetu, hii ni haki yetu. Mnadai haki yenu, haki ya vitu, haki yenu. Ninyi ni Wakristo kweli, mna haki kwenye vitu hivi vya duniani, mna haki.
Mnapambana mpaka mnapoteza maisha ya rohoni kwa vitu hivi vinavyoharibika. Mna hatimiliki ya vitu hivi, ya rohoni imekosa. Mnapambania haya mabati haya, vitu ambavyo vinamaliza miaka 20, 30, 50 vimeisha. Mna haki. Huyu anasema hivi, uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Maana ulipo dhaifu, sio udhaifu wa kukosa nguvu za mwilini, ni unyenyekevu wa Mungu wako kwenda chini. Kulikubali wazo la Mungu ni kwenda chini, ni kukubali haya ya kwangu yako pembeni, haya ya Mungu ndio yako mbele. Niko tayari. Zamani tulikuwa tunaimba chukua vyote niachie Yesu. Wakaja wajuaji, wachungaji wa kisasa wakasema hakuna, huwa ni kukiri udhaifu. Unaimba eti chukua vyote niachie Yesu, hakuna, huo sio wimbo wa kuimba hapa. Wakaanza kucrash, wakaucrash, wakaucrash, haupo. Sasa hivi hauimbwi kanisani. Nenda ujaribu kuimba kanisani kwako, watanyamaza kimya. Nikija ni uimbe kanisani kwako, watanyamaza kimya, maana wanaogopa asije akaja kweli akachukua vyote, na Yesu sina, ataniachia Yesu, Yesu sina, achukue vyo, hamna, hamna, tutapambana. Kwa hivyo chukua vyote, hizo ni nyimbo za wengine, sio za kwetu siku hizi. Yaani hakuna sababu. Kwa hivyo unaweza ukaona mpendo, haki zetu zimetuangamiza, zimetukosesha mamlaka ya Mungu, zimetukosesha nguvu za Mungu, zimetukosesha ufunuo wa Mungu, zimetukosesha mjengo wa Kristo katika maisha yetu. Tumekuwa mapipa tupu, na Wakristo wetu wametusumbua, maana na wao wako kama sisi. Na sasa tunataka kuwatawala kwa ukali, kwa kuweka sheria. Unaweka sheria sasa, maana mtu akishakosa roho lazima atumie sheria. Kama roho haipo na sheria ipo, sasa heri utumie sheria. Na ndicho wanachotumia makanisani. Makanisa ya kiroho, sheria ni kama mrundikano, kama mahakama za mwanzo zimejaa sheria, mabuku ya hii sheria ya mwaka fulani iliyotungwa mwaka fulani inasema hivi, yamejaa mpaka tunafikiri kwamba sasa Mungu hawezi kututetea, lazima na sisi tuzijue sheria, tujitetee kwa sheria. Na kweli Mungu hawezi kututetea, maana sisi wenyewe tumemwacha. Sasa tunataka Mungu atutetee. Yuko wapi? Yuko wapi? Tunagombana. Sasa Paulo akasema naliweka msingi. Yaani alipokuwa anasema mimi kama mkuu wa wajenzi naliweka msingi, si kwamba alisimama darasani. Naomba unielewe mpendwa wangu, Bwana asifiwe. Si kwamba alikusanya kama hivi tumekusanyika hapa, akaenda darasani akaanza kufundisha msingi. Nataka niweka msingi leo, naweka msingi hapa. Sisi tunaenda darasani tunaweka msingi wa kwenye karatasi, lakini maisha yetu hayana msingi. Kiukweli neno la Mungu, wazungu wanasema ni impartation, ni uhai kwa uhai, ni kurithishana, ni kupeana uzima. Kwenye kitabu cha Wakorinto cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, iko kwenye waraka wa kwanza wa Petro. Anasema, sio ni mstari wa 3, Anasema kama yeye alivyotoa uhai wake, ninyi na ninyi toweni. Na waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, yes. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 16. Sura ya 3 mstari wa 16. Kweli Bwana. Anasema katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Haleluya, haleluya. Unaona wapendwa, Wakristo hawawezi kupata uhai wasioupokea uhai huo kutoka kwa yeye anayewasimamia. Hakuna uhai kanisani, na naposema uhai ni maisha ya rohoni. Hawawezi kuweza kusamehe kama mchungaji wao hawezi kusamehe, maana hana uhai wa kusamehe. Ni hivi, Mungu anaponisaidia mimi huyu, Mungu akanisaidia, mbegu ya hasira ikaondoka, mbegu ya kusamehe ikaingia ndani yangu, ikaota, ikachukua nafasi. Mimi kusamehe ikawa sio mafundisho, ikawa ni maisha yangu. Ni kama samaki kuogelea, hapewi shule, anajua tu kuogelea. Maisha yangu yanakuwa yamejaa msamaha. Ina maana nikitendewa lolote baya, mimi kusamehe sio kujitahidi, sio kusoma Biblia, ni maisha yangu. Kwa hivyo nikikufundisha kusamehe wewe, wakati mimi mwenyewe uwezo wa kusamehe sio wa kusoma kwenye Biblia, ninaishi hivyo. Sikufundishi Biblia na kufundisha maisha yangu. Sikupi andiko na kupa uhai ninaoishi mimi. Usitegemee Mkristo abadilike kabla ya uhai huo kuupata kwa yule aliye mbele ya maisha yake. Na Biblia inasema munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Haleluya. Sasa ni ile uliyosema tayari. Bwana asifiwe wapendwa. Naomba nisizidishe muda. Mungu akinipa nafasi nitamalizia. Maana Mungu ninaamini kabisa hakuna mtu atamtumikia Mungu hewani hewani tu. Lazima Mungu ajenge msingi katika maisha yake, na huo msingi wenyewe ni Kristo. Mahara Kristo hayupo, nyumba yako ni bure. Kama Kristo hayupo, unajenga bure. Unaweka nyumba nzuri, nyumba iliyo na kishi na vitu vingi ndani ya nyumba, lakini itaanguka mara. Ndio maana milango ya kuzimu haina wasiwasi ndani ya kanisa. Milango ya kuzimu ni ifuatayo. Maana milango ya kuzimu sio mapepo. Milango ya kuzimu ni hasira, ugomvi, kuachana, peana taraka, nini, uzushi. Yote ni milango ya kuzimu. Maana ukitenda mambo hayo huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Maana yake umefungua mlango kwenda kuzimu. Huo ni mlango wa kuzimu. Sio kwamba eti kuzimu kule, mlango wa kuzimu unatoka kule unakuja kwako. Wewe ndio unafungua mlango kwenda huko. Kwa hivyo unafungua mlango ukiwa na hasira, ukiwa mgomvi, huwezi kusamehe. Kanisa hivyo hivyo, makundi kanisani, yote yanaisha kama msingi wa Kristo ukijengwa kwenye maisha ya watu. Naomba tusimame.